What's up my people, I hope uko poa, uko good sehemu yote ulipo, na leo is a beautiful day, tukiwa another day na tuko blessed. Leo bwana, nimeona tena tumvute Avri baada ya so unajua tena mwanetu alitugaga akatusepa nini na nini na nini, so hatujapata muda kamili kabisa kupiga naye mastori. So leo tutapiga naye mastori na angalau kwa dakika chache aweze kutuambia yale ambayo tulikuwa hatuyajui. Avri, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Safi, mambo yanaenda,
Fresh hapo. Eti?
mambo yanaenda.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa. Ya, wa afya kabisa.
Alright, maisha yanakwenda au ndio vile tunayapush kwa nguvu sasa hivi?
Ah, maisha yanakwenda sasa hivi tunakula vizuri, nini, tunaishi pazuri, tunalala pazuri, kwa maisha yanaenda.
Za walimwengu zinasema kwamba juzi kati hapo umeweza kumposti bimdada wetu hapa, bimdada wetu Mchina. Hii issue ilikuwaje babu?
Ya, nimemposti mwanangu wa faida juzi, nilimisi sana siku hiyo.
Alright.
Nikaona nimposti tu, nilikuwa na zangu mudi fulani hivi za kuposti posti. So naye ikatokea nikamposti. Yeah.
Labda kwa haraka sana Avri, msanii wa kwanza ambaye wewe umewasiliana naye ukiwa upo huko ambapo mahali umefika kabisa, msanii wa kwanza kukupigia na kukujulia hali alikuwa nani?
Oto.
Oto alikuwa mtu wa kwanza.
Yeah, Oto.
Kwa hapa mahome kwetu vipi, alikuwa wa kwanza?
Hapo mamkwetu hapo. Do, mi hapo mamkwetu sijaongea hata na msanii hata mmoja.
Alright.
Yeah.
Anyway, sasa hivi ni kama siku ngapi toka umefika hapo?
Yeah. Ni kama wiki na siku kama 4 hivi.
Okay. Wiki na siku kama 4. So sasa hivi ushakuwa kiasi mwenyeji au imekuia gumu sana kuweza kwa sasa hivi Avri ameshakuwa ni mwenyeji kabisa, au sio?
Wenyeji hamna, sio kivile, lakini kwa mtaa wangu hapa ni permit ambazo sisi tunapaa tu tuko ni nishapaelewa, lakini tuseme eti niende sehemu mwenyewe hapana, ni ngumu sana.
Okay. Alright.
Yeah.
Clip mojawapo iliweza kutrend ikikuonesha wewe na Emoda mkiwa pamoja kama kwenye studio hivi fulani, lakini ni studio ya ndani. Hii issue ikoje sasa hivi?
Yeah, Emoda alikujaga kunicheki hapa na vyombo vya kurekodia. Kwa aliona kuwa akija huko home ni kama tutakaa tunaboeka sana hivi. Kwa akaona alete na vyombo vyote vya kurekodia hapa home. Kwa siku hiyo tulishinda tunaandaa manyimbo hivyo yani.
Okay. Labda ni track ngapi ambazo mliziandaa kabisa?
Track 2 siku hiyo. Yeah.
Mliweza kupiga track mbili?
Kwanza nafikiri sasa hivi ndio kama tatu, kwa kipindi nilikuwepo hapo kuna nyimbo fulani ambayo aliwahi kunishirikisha, so nafikiri soon tunaweza ikatoka. Yeah.
Okay.
Nyimbo mbili ambazo tumezirekodi siku hizi, Mungu akijalia basi tutaiziachia.
Okay. Kuna track nyingine ambayo sasa hivi ni teaser tunaiona ikitamba mtandaoni sasa hivi. Ile kazi labda ilikuwaje, maandalizi yake na mpaka sasa hivi?
Kazi ni nyingi sana ambazo nimeziachia tu, afu sijaziachia kwenye nani, ni kama challenge TikTok. So sijaelewa ni kazi gani zaidi sana ambayo unaniambia.
Kuna kazi imekuonesha wewe na Emoda sasa hivi ina trend sana hata online pia.
Okay. Hiyo ndo yenyewe nafikiri, ndo yenyewe.
Okay.
Yeah.
Labda ulitamani sasa hivi uirudie kushoot ukiwa huko ama ipelekwe hivyo hivyo?
Yeah, inawezekana na pia natamani hiyo hivyo, ila hamna jinsi, itabidi tu tuitoe au haitoe tu, kuna jinsi. Nyimbo ni nyingi zitakuja, tutashuti pamoja huku hivyo, lakini utamani kabisa yani nishafika huku hapo mazingira tena huko, mimi sometimes huwa nataka cause Tukifanya vitu vya kule na sisi tushakuwa huku, sometimes tutaanza kuonekana hatupo serious. Yeah, hiyo ndio ilikuwa ni sababu ya mimi kutokutamani tena ile kazi mfano itoke na sisi tushakuwa huku. Yeah.
Alright, tukiachana na hiyo kumradhi, Avri, nataka utupe kidogo hadithi ya safari yako ilivyokuwa mpaka umefika. Maana tunaelewa yalikuwa ni mazingira ambayo ni mapya kwako kwa kila namna, kwa namna zozote zile. Yalikuwa ni mazingira ambayo yako tofauti, pia kupanda ndege nini vitu kama hivyo. Nataka kidogo tupe ile story kidogo ya ushamba ambao kidogo ulipambana nao, mbali na ushamba pia, lakini pia na mambo ambayo ulijifunza kupitia safari yako.
Yeah, kweli ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona vitu tofauti tofauti, kama vile ndege niliwahi kuiona kabla, lakini kupanda ndani ya ndege ilikuwa ni ngumu. Lakini siku hiyo tulianza kupanda ndege Kasulu, ilikuwa ni changamoto mzee. Kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa naviona kwenye ndege, sijui kwenye mteremko kupanda nini, na ni kitu cha kwanza. So, nilikuwa nafikiri the way tunaposhuka hivi basi tunaenda mazima.
Ulikuwa umekiona kifo?
Yeah, so nafikiri tulitembea vizuri tukafika Dar. Dar tulilala siku ile ambayo tulifika, ikatakiwa tupande ndege ya kutafuta huku kesho yake au kesho, tuseme kesho. So tulivyokaa tukalala, asubuhi nini tukaoga, tujiandae na safari yetu. Ilikuwa ni mchana saa 6 hivi. Tushajiandaa mzee, tushavaa manguo nini, tushapakia mabegi kwenye gari kubwa la mizigo ili mizigo ipelekwe airport. Mizigo yetu sisi ikapelekwa airport, tulikuwa watu wengi, tushapanda kwenye gari nini kabisa, na milango tushafunga yani. Dereva ashaingia ndani, twende hivyo. Yaani ni kama sijui ni mipango ya Mungu kama ni nini ilitokea. Kukaja mtu wa IM dem fulani hivi, ni mdada, akaniita mimi, akamuita na ndugu yangu ambaye nilikuja naye, bana shukeni na mizigo yenu. Ni hatari. So tulishuka tukaingia ndani kwenye ofisi yao pale, wakatuambia bana, nyinyi safari yenu imeishia hapa, na inabidi mrudi home. Nimejikaza kosi, nilikuwa ni mwanaume, akiwa mwanamke angeambiwa ile taarifa angeanza kulia, ila tulijikaza. Nikamuuliza shida nini, inaweza ikawa ni nini, labda hadi sababishe sisi turudi, na wakati tushafika huku da, kwa nini msingetuambia kipindi tulikuwepo Kasulu? Akaniambia kuwa bana, IOM na mtu ambaye atawapokea kama ambaye atawapokea Marekani hawana mawasiliano fulani hivi, kwa hiyo inasababisha, hiyo ndio sababu ya kwanza kabisa ya safari yenu kukatika au kuishia hapo, kwa hiyo inabidi mrudi camp. Mimi nikamwambia poa, haina noma, lakini kule camp ni kama tuna ukimbizi tena, kwa sababu tulishakuwa ukimbizi na kuaje tuishije kule. Wakaniambia kuwa tutawapeleka Kasulu. Kasulu sasa ndo watawaambia mshuke camp au mbaki Kasulu mwezi mzima mbele, safari yenu ndio itaanza kuja, ndio mtakuja huko. Yaani wanatuambia tutakuja sasa mwezi wa 12. Mzee, wenzetu washaenda baba, chakula sitaki kula nini. Siku hiyo tukaelewa kuwa kesho bana sisi tunarudi Kasulu, tukalala kwenye hoteli kubwa, si wawili tu ndugu yangu. Asubuhi kaja gari ya IOM na jamaa fulani hivi, blaza fulani akaja kutuchukua pale, kaniuliza vipi, ushatumia chai? Mimi nikamwambia no, sijatumia. Alinicheka sana. Kawaida ni kutumia chai asubuhi, ila mimi siku hiyo nilikataa, yani sina hamu mzee.
Yeah.
Yep. So nafikiri tukapanda gari pale, tukaingiza mizigo yetu, mabegi yetu, kaenda kwenye airport. Tushaanza kwenda kabisa, nipo kimya tu kwenye gari, yani sina mudi baba.
Jamaa akapigiwa simu, oya, hao vijana inabidi warudi, watasafiri usiku leo, yani wa siku hiyo.
Mm.
So alivyoniambia mzee, nilikuwa kama mtoto nilivyopayuka, nilifurahi sana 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 sana.
Hamna kurudi Kasulu tena.
Hamna kurudi Kasulu, inabidi tusafiri usiku wa siku hiyo ili tuje Marekani. Ya, tukarudi kwenye ile hoteli, tulihamishwa kwenye hoteli nyingine, tukaenda kwenye hoteli nyingine ya tukakaa tukatulia kidogo, ni kidogo tulia tu sana. Ya, sijui unanisikia?
Okay. Nakupata vizuri.
Ya, so yani tulirudishwa kwenye hoteli nyingine. Tulivyokaa kwenye hoteli, kukaja watu wengine kutoka Kasulu
Okay.
wakaja kutukuta pale, kwa sisi tuliwakaribisha, tukaambiwa kuwa sote ambao tumekutaniwa hapa, au mimi na mdogo wangu na wale ambao wametukuta pale, tutasafiri mida saa 2 usiku. Fanya processing zote zile za mchana nini nini fresh, tukamaliza tukala usiku hivi mida saa 1 tukala chakula. Mida saa 2 tukala chakula. Tukaona kama mbona wanatuambia saa 2 ndo tunasafiri, alafu sasa hivi saa 2 tena ndo tunakula chakula. Inakuwaje hapo? Kumbe safari kule imeshabadilishwa masaa, inabidi tena tusafiri usiku saa 7 usiku. Tuko pale, kukaja tena mtu wa OM wakatuweka tena hiki group, akatuambia bana, hapa nyinyi kuna watu ambao safari yao leo leo hivi tena haipo. Mzee, niliumia sana, nikasema sio wengine ni sisi. Yeah. Oya, nimepitia vingi mzee.
Ndio.
Yep. So tukasikilizia wale wote wakafikiri labda ni sisi tu, maana wao wametukuta pale.
Mm.
Ndio jamaa akasema hamna, inabidi hawa ambao walikuja leo hawa wamefaulishwa, watu waende tena, lakini kuna vijana wawili ambao walicheleweshwa jana, inabidi waende leo. Ndio mzee, nilifurahi sana. Kwa hiyo tulitoka Dar wakimbizi wawili, yeah, na hadi ambapo tulifika sijui Amsterdam huko ya ndio tukaona wakimbizi wengine nini, tukajumuishwa hivyo. So ndio ilikuwa safari yangu, na hadi sasa hivi niko hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kwa kitu ambacho alinifanyia, pia maombi ya mashabiki, maombi ya home kule Manza nini oya hivyo. Kwa hiyo nimshukuru sana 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 hadi nikafika hapa.
Alright.
Ya, ilikuwa ni changamoto kubwa sana, hata sio ya kawaida hivyo yani.
Watu wengi wanasema kwamba gundu pia linachangia kwamba watu kurudi hapo, yaani mtu anakuwa amefika hapo lakini lile gundu lile, yani unakuta labda kuacha ameaga vizuri huku, mambo mengine labda kuacha amemaliza, labda kuna nguvu fulani za giza giza zinazoendelea hapo kati zinasababisha safari kuyumba. Labda kwako ulihisi kwa haraka haraka sana, ulihisi nini kimbola nini kitu?
Mimi ni siaminiki sana mambo ya kichawi, ila uchawi upo.
Alright.
Na kumbuka siku ambayo tulianza kuja huku tu au kutoka hapo kempu tukabandikwa, niliwahi kumwambia mzee kuwa tutapata matatizo kupatana. Tumetoka Manza, mamangu mdogo ndo hapo huku Marekani, hapo hajawasiliana na au yeye.
Maarufu tamponza, ngoja tuone kwanza, safari yenyewe hatofika, atakufa Wasafi atoboi. Akina fulani mbona wamemshinda, wamesahau riziki fungu mbili. Hii binadamu, binadamu wabaya, ibabo babo, binadamu wabaya, wanapata ivewa yakwa, binadamu wabaya, tusiruhusie dubu yusoda, binadamu wabaya.
Nikasema ya, inawezekana wapi, sio nyumbani tu, watu wote ambao wananizunguka mara wanaanza kuniambia mambo ya kichawi nini nini. Nikasema labda ni mambo ya kichawi, lakini siwezi nikayapa percent sana ila yanawezekana, kila kitu kinawezekana. Yapo.
Alright. Tuachane na hilo. Sasa hivi ulinukuliwa sana kwenye status yako, uliweza kuandika maneno kidogo ambayo ni magumu. Naona sasa hivi Simba nimetoka, naona kama vile watoto mmeanza kuruka nini na nini. Hii ilikuwa ni dedicated kwa kina nani zaidi sana, Avri kama Avri?
Sijamlisi mtu, lakini ni kama story fulani tu iliwahi kutokea zamani, kwa nikaona ni copy niiweke tu kwenye status yangu, na sijamaanisha kitu chochote kile kibaya hivyo. Hamna kitu chochote.
Lakini watu wanadisi kabisa, wanasema kwamba mna mwanetu hapa alitaka kuichana festival yetu sasa hivi.
Hamna, mimi sijawahi kuchana au sikutakaga kuchana, no, sipo hivyo.
Alright.
Sipo hivyo ya. Kwanza ni wape big up kwa watu ambao waliandaa hicho kitu, kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana hata mimi pia kitokee. Japo ilitokea, lakini kuna baadhi ya wasanii wengine walikuwa wanafanya wakisikia Ave Simba yupo, mara unakuta yani unaweza ukaja mmoja, mara wengine wanachelewa, yani unakuta du, hawa vipi? Lakini nimeshukuru au nimefurahi sana kuona sasa safari hii watu wote, yani wasanii wote wa hapo wamekuwa na shauku ya siku hiyo. Kwa hiyo nilitamaniki sana niwepo hata siku hiyo. Hivyo yani. Yeah.
Niliweza kupiga mastori mengi sana na Fighter, lakini Fighter akadai kwamba festival imekuja kwa sababu ya kuunganisha na kugonganisha na kuonesha ukubwa wa baadhi ya wasanii, lakini pia na kusababisha mziki wa nyumbani urudi kwenye ramani japo kwa hatua chache, si zile za sana. Wewe una lipi la kuchangia kufuatia maoni ya Fighter?
Yeah, naweza kawa sahihi. Ni kitu kizuri, ndio kwa maana nimesema hongereni, kwa maana inakuwa inaamsha, lakini kwenye uandaaji huo mnakuwa kama mnashusha wasanii wengine, mjue.
Alright.
Wow, kunakuwa kunashushiwa yani wasanii wengine ambao walikuwa wako hapa, lakini kunakuwa kushushwa.
Labda hapo unapozungumzia kushushwa, wanashushwa kivipi na wengine wanapanda kivipi?
Promotion ambayo inatakiwa ipewe wasanii wote, lakini kunakuwa na ubaguzi. Kwa mnakuwa kama mnashusha kitu fulani au mnawashusha wasanii fulani. Hivyo yani.
Alright. Ingekuwa labda Avri yupo, angetamani sana aongeze nini, aidha angeishauri nini timu ya maandalizi nzima ambayo ipo hapa kambini?
Ya, kama hivyo kuwa promotion yote iwe tu sawa kwa wasanii wote, wapewe promotion. Pia kwa hii hali ambayo mimi nimeshaanza kuona huku, ningekuwa hapo ningewaambia wasinifanyie mimi promotion, lakini tu niwepo siku hiyo, kwa maana ile kufanywa promotion hapo watu wote, mara kuna wamoja wanakuzwa hapo du, hapo mziki siasa mzee, kushushwa ni kitu cha kawaida sana, hapo ni kitu kidogo sana. Kwa brand ambayo mfano mimi nilitengeneza miaka kibao, afu nifikie times kama hii yani ya kushushwa nini, siwezi nikapenda. Hicho tu ndo nimekiona kibaya ambacho kipo, lakini hongereni sana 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 yani.
Asante sana.
Jaribu kurekebisha hicho kitu tu basi.
Alright. Labda ni hali gani ambazo sasa hivi Avri amejifunza, kumradhi, ambazo amejifunza sasa hivi kwa kuelekea na namna ambavyo amejifunza kulingana na ahadi zako ulizokuwa umezitoa kwamba utaifanya Marekani kuwa kijiji kaka. Labda ni ahadi hali gani tayari ushaziona huko kwamba unasema du, hapa kunahitajika kazi ya ziada?
Yeah. Nilitoa ahadi nyingi sana na nilisema mengi, lakini kila kitu kitakuwa vizuri inshallah Mungu akipenda. Lakini huku kuna ugumu kidogo, na ugumu uliopo sio sababu ya kazi, hapana.
Yeah. Unaweza ukawa unafanya kazi lakini unajua namna gani ya kujitengea muda wako. Lakini ugumu ambao nimeuona hapa ni kitu kimoja kinaitwa studio kwanza. Pia kwenye kushuti
Alright.
hivyo ndio ugumu ambao nimeuona hapa. Lakini mimi kwangu nimemshukuru Mungu kwa sababu nimemkuta AUTO hapa, ameshaandaa kila kitu. Kwa hiyo natakiwa kwanza nijipange kidogo, nitulie kidogo, kwa tunaanza kazi taratibu taratibu na kila kitu kitakuwa vizuri.
Alright. Alright.
Yeah.
Mwanamke wa kwanza kupostiwa na Avril alikuwa ni Mchina. Labda ni kwa nini Mchina alikuwa mtu wa kwanza kabisa kupostiwa kwenye video call kabisa, afu ikawa screen recorded kabisa?
Mimi napostiki sana, napostiki mademu wengi sana sana, maana kiufupi kama nilivyokuambia kuwa ule demu nilimisigi sana siku hiyo, nikaona ni mposti, maana aliwahi kunipigia video call, kwa hiyo nilimisigi, nikaona do ni posti.
Kipi uamini ulimisi sana Mchina the Boss Lady? Kipi ulikimisi sana kwake?
Ni mtu mcheshi sana. Yeah. Nilikuwa fanya nikikaa naye sehemu nilikuwa nacheka sana, nilikuwa na furaha, nilikuwa najihisi tu nipo sehemu fulani ya furaha furaha muda wote, kwa hiyo hivyo yani.
Alright.
Yeah.
Labda kwa sasa hivi Avril ni mfanyakazi au bado ni homeboy ambaye anakaa nyumbani?
Yeah, bado maomboi tupo tu hapa, maomboi hapa.
Okay. Neno moja la Avril kwa mashabiki zake, lakini pia neno moja kwa mashabiki wa Alobo Vibes TV, lakini pia na neno moja kuelekea tarehe 31 Disemba ambao mimi naita chumba namba 3112.
Yeah. Anyway, mimi niwaambie tu mashabiki zangu ambao wananisikilizia muda wote kwa kazi zipo na zitakuwepo ni nyingi. Nitakachoomba tu kila siku naongea hivi kuwa ni support basi, na nitawafurahisha sana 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 sana, na niwatoe hofu. Huku ndo Marekani kuna kila kitu. Yeah, ni brandi. Yaani kitu kwanza Marekani ni brandi. Kwa hiyo mtu mwenye brandi sidhani kama anaweza akashuka. Kwa hiyo niwaambie tu, niwahakikishie kila kitu kitakuwa vizuri kabisa.
Alright.
Pia siku ya 30 hiyo ni natoa kila la heri, jambo lenu liwe nzuri na imani kabisa kila kitu kitakuwa vizuri. Yeah, show itaenda vizuri yani.
Alright.
Na watu wa Alobo Vibe naomba tu wazidi kunifuatilia cause ni mashabiki zetu. Hata kama hakuna mashabiki zetu, lakini kuna mashabiki wetu au wangu mimi wapo. Nitaomba tu wao niwape taarifa kuwa wazidi kunifuatilia basi.
Alright. Asante sana kwa time yako kakaangu.
Haina noma ndugu yangu, haina noma, haina noma, inabidi mtushike mkono sana cause hapo ndo home. Sio sababu tushafika huku mtutenge mamedia nini, sio vizuri. Pia kama kuna vitu fulani muwe mnatujumuisha au muwe mna ya hivyo, kwa maana huku sometimes inakuja kuona pia kuna ubaguzi. Kwa huku wasitutupi na huko nyinyi msitutupi, tunakuja kuhangaika.
Alright.
Kwa kitu kama mfano tunzo nini nini nini, vyote vile muanze kutuingiza hata kwenye media hivi, muanzeni kutuingiza hivyo. Huku nimekuja kugundua kitu kimoja, wasanii wa huku hawapendani, alafu kila mtu anajikuta mzee. Na nakuja kugundua kuwa wasanii hawapo serious sana, ndio kwa maana wako na hizi hali za kujikuta sana. Unaona? Na sio hata wasanii, hata watu ambao labda wanaweza wakawa ni wakubwa ambao wanasimamia wasanii, sometimes ni watu wanajikuta ya kwa kunaweza kukawa mfano kitu kama festival za huku, lakini wasanii wote wa kule home kule ambao wanatoka kule wanakuwaga ni watu ambao hawaingiziwi kwenye haya mambo. Yeah. Kwa hiyo naweza nikaomba huko nyinyi msitutupe baba.
Maana sisi ni watoto wako.
Tunawashika mkono.
Yeah. Tunaomba mtushike mkono ili tusianguke, mziki wetu uende mbele basi.
Asante sana kwa time yako Avry.
Yeah.
Asante sana kwa ambao ulikuwa pamoja nasi mwanzo mwisho. Niite Mshambenga 911 aka wakala wa umbea, na subscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa nyingi zilizonukuliwa na kudakuliwa kwa namna moja ama nyingine. Leo tulikuwa na mastori marefu sana, umeweza kusikia Avry amefunguka mazito sana kuhusiana na kazi yake, lakini pia na safari yake ambayo imempeleka kule, lakini pia na utofauti wa wasanii wa kule na wa huku, lakini pia na pongezi nyingi sana kwa Nyaru Festival ambayo inaandaliwa hivi soon kwa ushirikiano mkubwa wa media ya Alexander TV, lakini pia ushirikiano mzito kutokea Alobo Vibes TV, lakini pia King Villa TV, na bila kusahau TV zingine zote ambazo zipo hapa nyumbani. Siwezi kuzitaja zote maana ni hashtag kubwa. Kwa heshima na taadhima, umoja wote wa TV, big up sana kwa kazi kubwa ambayo tunakwenda kuihappen katika chumba namba 3112 ambacho ni chumba ambacho kina full package, ambapo hapa yupo Nyago, yuko P-Boy, lakini pia yupo Follow na wasanii wengine kibao utaweza kwenda kuwaona kwenye festival hiyo. So cha kufanya, jiandae kupokea kadi yako na mwaliko wako, na soon matangazo yatakuwa hapa outside. Mimi ni Mshambenga 911, lakini pia usisahau kutufollow kupitia peji zetu zote za Instagram, Twitter, lakini pia na Facebook, bila kusahau TikTok @AloboVibesTV. Bila shaka na mimi pia nipo pale bwana. Usisite kubonyeza follow pale kupitia Mshambenga hashtag 911 aka Mr 911. Nikutakie siku njema ambayo ukiwa ulioko, kumradhi, ulioko asubuhi, lakini pia nikutakie siku njema wewe ambaye unaenda kuifunga siku yako, na nikutakie jioni njema. Bye bye.